Fitna ambayo imetapakaa katika ardhi, fitna ambayo inasambaratisha Waislamu inatoka Najidi. Najidi alikotoka mwanachuoni mmoja anaitwa Muhammad Abdul Wahabi, ambaye wafuasi wake wanaitwa Mawahabi. Hakuna shekhe yeyote kutoka chuo chochote cha Kiislamu atakayeniletea hadithi yoyote kwamba Mtume amesema katika Waislamu, nyinyi mtakuwa Salafia, nyinyi mtakuwa Answaru Sunna, nyinyi mtakuwa Shafiia, nyinyi mtakuwa Hambalia, na hawa watakuwa Malikia, na hawa watakuwa Mashia. Hayuko atakayeleta hadithi hiyo. Hata hadithi ya rawau shaitani haiko. Yaani mpokezi wa hadithi hiyo ni Ibilisi, hiyo hadithi haipo. Inna fiha fitanu taati, sitoiombea Najidi dua kwa sababu fitna itakayosambaratisha Waislamu itatoka Najidi. Huko ndiko kwenye pembe ya shaitani. Mtume hakuiombea dua Najidi akiwa anaashiria huko ndiko kutatoka fitna itakayosambaratisha Waislamu. Kila kitu ni kupinga, kila kitu hakifai. Wewe simama kwenye akida yako, usitake kila mtu akufanane wewe. Na hayuko shekhe yeyote kutoka popote atakayeniletea hadithi inayosema mwanadamu wa Kiislamu akifa akiwa kaburini ataulizwa, wewe ulikuwa dhehebu gani duniani? Hutoulizwa wewe ulikuwa dhehebu gani useme mimi nilikuwa Ansaru Sunna, nilikuwa nakata kanzu magotini. Hutosema hivyo.